Ukiwa na akiba ya dhahabu inaimarisha sana uchumi, ina stabilize shilingi yako na hata dola pia, upatikanaji wake na nguvu ya shilingi kwenye dola. Kwa tulivyoanza, tulianza na ugumu sana kwa Afrika kwenye 10 bora, nchi inayoongoza kwa kuwa na akiba ya dhahabu ya kutosha ni Algeria, wana tani 173 za dhahabu, ndio akiba yao. Ya mwisho kwa Afrika ni Msumbiji, wana tani 6. Mheshimiwa Rais alituuliza, yaani sisi tuna madini afu hatuna akiba, haingia akilini katika hali ya kawaida. Kwa tumetunga sheria, tumesimamia sheria ndani ya mwezi mmoja wa BOT kununua dhahabu ndani ya mwezi mmoja. Mwaka jana alinunua kilo 418, mwaka huu kanunua mpaka sasa kanunua kilo 724. Amefikisha tani moja ndani ya mwezi mmoja. Msumbiji ana tani 6 kwa miaka yake yote hiyo. Sisi tuna mwezi mmoja tuna tani moja, tunavuka pale tunaingia 10 bora. Na hizo ndo sayansi ndogo ndogo hizo, tunavuka, tunakwenda kuwapita kuingia kwenye 10 bora. Kama tumeweza kununua ndani ya mwezi mmoja tani moja, tunakwenda. Na dola unaisikia sasa hivi inashuka, imetoka 2800 mpaka 2600 sasa. Sasa hii ilikuwa ni kwa mapenzi mema ya nchi yenu ndugu zangu, ilikuwa sio kwa mapenzi mema ya kwetu sisi. Nataka niwape taarifa kwenye dhahabu, lakini pia nimesikia jambo lingine ambalo limesemwa hapa la kuhusu Tanzanite kuirudisha katika ubora wake. Hii linafahamika na tumekwisha kusema, na mimi niliwaambia katika mambo ya msingi mimi siwezi nikaweka siasa kwa mambo ya msingi. So mwisho wa siku mimi ndio ninayesimamia sera, nitaulizwa siku moja swala la Tanzanite sijui ifanye nini, iwe wapi. Ndugu zangu, tumetunga pale kanuni, tumefanya marekebisho ya kanuni. Twendeni kwenye ukweli wa mazingira ya leo. Mimi sitakuwa tayari kuiona Tanzanite inakwenda kuuzwa kwa kilo, ikusanywe katika mifuko hivi kwa kilo, kwa sababu katika mawe ya vito una jiwe ni precious, una jiwe semi precious. Likishuka chini ya semi precious itauzwa kwa kilo, kutoka kwenye kuuzwa kwa karati kwenda kwenye kukusanya kwa kilo, hatuwezi kufikia huko. Kwa lazima tuchukue hatua, na hatua ya kwanza tumefanya marekebisho ya sheria na kanuni kuruhusu minada ya ndani na ya kimataifa, na tumerejesha tena maonesho ya madini ya vito. Na mwaka huu kabla hujamalizika unaanza mnada wa kwanza wa madini ya vito.
Nguo aliyovaa.
Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kubwa sana, kubwa sana. Ndio wakati wa kufanya vizuri sasa. Tutakuwa na mradi wa kurusha ndege, ukiacha helicopter, tutakuwa tuna mradi wa kurusha ndege ambao tunakamilisha hivi sasa mazungumzo na wenzetu wa Hispania. Tutazigusa block 6 ambao tumezigawa katika nchi yetu ya Tanzania. Yako maeneo ambayo yana rasilimali hayajawahi kupitiwa. Tunaanzia kuanzia Kigoma
Kingunge
kuja mpaka eneo kubwa la Tabora, eneo lote tumegusa ukanda ule, na tumempata mtu ambaye amefanya baadhi ya maeneo.
Kunje anaitwa Kunje.
Tuko naye katika hatua za mwisho za mazungumzo, lakini lazima hiyo mwaka huu wa fedha tutarusha ndege, tutaligusa eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 165,834, sawasawa na 18% ya nchi nzima. Sasa unaweza kujiuliza ndugu yangu, GST mwakani inafikisha miaka 100
Huyu yuko
tangu GST ianzishwe
atakuja kumuoji yule
miaka 99 iliyopita, tumeligusa eneo la 16% ya nchi yetu ya Tanzania.
alisema leo interview. Sasa muone pale.
Rais Samia Suluhu Hassan, yani ndani ya mwaka huu wa fedha, anakwenda kuligusa eneo la 18% zaidi ya ile ambalo limeguswa na GST kwa miaka yote 99 ya uhai wake.
Soko la Afrika tunaona kama shirikisho kwamba tunashindwa nini ili soko la Afrika Mashariki na Kati kuwa hapa. Kwa tunaomba sisi tunaendelea kuunda timu itakayekuja kwako huko ikushauri shauri serikali tulete soko hapa. Na kwa nini tunaleta soko? Kwa sababu tuna amani na utulivu, na nchi yetu inasemwa vizuri, rais wetu anasemwa vizuri, waziri unasemwa vizuri, wachimbaji wengine wanakuja kujifunza kwetu hapa, wengine wanatoka Kenya, Nigeria, namna tunavyochimba. Tuweke soko hapa, haya madini yaanze kuja, tupunguze tu kodi, lakini tuweke mazingira mazuri ili madini mengine yaweze kuja hapa tuweze kupata mzunguko. Lakini tunajipanga katika swala la katiba. Lakini swala jingine lililojitokeza hapa, Mheshimiwa Waziri, ni namna ya ushirikiano wa vyama ambao vinaanzishwa kama chini ya mwamvuli wa shirikisho, lakini bado katiba yetu haikuwa inatambua hivyo vitu. Tunajaribu kujipanga na tumemuomba mwandishi yule anayetengeneza hii aweze kutupa room na structure namna gani tunaweza tukawa hatuna mgongano wa kimaslahi na kimaamuzi. Mwisho wa siku tukisema jambo letu basi linakuwa ndio jambo letu kama Watanzania wote. Na Mheshimiwa Waziri, tumekubaliana na vyama vilivyokuwa hapa kwamba kama vyama vingine vikubwa kama Chemba na watu wake, wale ni makampuni wala sio chama, wao ni wamoja, sisi tunashindwa ni kuwa wamoja. Kwa hiyo tumekubaliana kwa dhati kwamba tunaendelea kuwa wamoja. Kwa kweli semina elekezi hii imejikita zaidi kwenye kuchukulia hivi vyama kama ni vyama vya kazi ambavyo vinaongelea uchumi zaidi na sio kuongelea majungu, lakini pia sio kulaumiana, ni kushauriana ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo tumeweka taratibu nyingi ambazo zitatusaidia kuwajibishana ili mradi magrupu yetu haya ya WhatsApp ambayo ni ya kupeana taarifa yawe ni kimbilio la wengi kuja kutafuta fursa badala ya kutafuta karaha. Waje kutafuta fursa kwenye yale magrupu badala ya kutafuta karaha. Na tumeipa kamati yetu ya nidhamu mamlaka makubwa sana ya kumtoa huyo mtu, na tukuhakikishie tu kwamba kuanzia kesho utaona magrupu yetu yanabadilisha sura. Ile mambo ya uharakati ndani yake tunaomba utayaona, lakini tunaomba utusaidie Mheshimiwa Waziri. Tunaamini kwamba serikali ina sauti kubwa katika watu wengine ambao wako chini ya Wizara ya Madini, kwa sababu tunajua sheria ya madini pia inamkataza mtu kuleta vurugu kwenye sekta. Tunaomba vyama vingine vile ambavyo havikufika pia utusaidie kuambia malengo ya vyama vyao. Vyama vyao sio lengo lao kuja kushambulia FEMATA au kushambulia CHAMATA, viwe na malengo yao binafsi na sio kushambulia vyama vingine. Lakini tuna imani kwamba kwa msingi tunaujenga hivyo vyama vyote tunaenda kukaa kwenye meza moja.